Kuna kitu nataka niseme kwamba marafiki wa Wema kama sio mimba ya AI, maana yake sisifu Whozu kwa sababu Whozu ametoka kuzaa na Tunda, ana mtoto naye, ameenda kwa Wema, ana mtoto naye. Tuombee akaguse na sehemu ambazo sugu.
Kwa maana nataka kuniambia
Sepetu. Wema Sepetu ni msanii mkubwa Tanzania, na kumsaka mtoto Wema Sepetu hakuanza jana wala juzi. Wema Sepetu kusaka mtoto ana miaka takribani miaka 15 sasa hivi anawaza mtoto tu. Tangia yupo kwenye mahusiano sehemu mbalimbali na Steven Kanumba, imekuja tunazungumzia Diamond Platnumz, ikahusishwa mpaka pale kati alitoa mimba, lakini kutokana na mwenendo tunavyoangazia kipindi hiki alichopata mtoto na Whozu, maana yake inaonyesha ni wazi kwamba waliamua sasa kutoka kwenye nje ya mitandao ya kijamii kuficha kile kitu, na hatimaye tumeona sasa amejifungua mtoto rasmi. Lakini ukisikiliza na ukiyafuatilia ya walimwengu, hayo ndio yanachanganya sana, kwa sababu kama unauangalia ustaa wa Wema Isaac Sepetu ni star mkubwa na vitu vyake watu siku zote walishazoea kuviona viko wazi. Tukirudi kwenye swala zima, tunaangalia hata ulipotokea msiba wa Manunu, yule mbwa wake, msiba ulitrendi kuliko kawaida, na alionekana analia kuonesha kwamba ana hisia kutoka moyoni kwa sababu ya mbwa tu, mpaka watu wakawa wanajiuliza kuna nini ndani yake. Lakini jambo ambalo linashangaza zaidi, mpaka wale marafiki zake wa karibu, yani wale mashosti zake ambao tumeona walikimbilia kwenye msiba wa Manunu, na ndio hao hao tumeona baada ya kujifungua tu wamekimbilia kwenda kumpa ile hongera yake. Nini kina nataka niseme hapa? Hapa marafiki wa Wema wote walikuwa wanafanyaje? Wanajua nini kinaendelea, na ndio maana waliamua kuficha zile siri. Na sasa hivi sasa tunaanza kuona picha sijui za ujauzito akiwa na miezi 5, 6, 8 mpaka 9. Zile picha zinafanyaje na video wameanza kuzitoa, ni kwa sababu kile kitu waliamua kufanyaje, kukiweka kama siri kwenye jamii ili watu wafanyiwe nini kama surprise. Hii ni kwa sababu Wema na ustaa wake ni kumtengeneza na yule mtoto sasa kuwa star moja kwa moja, tofauti na njia ambazo alikuwa anazipitia Wema huko mwanzo nyuma,
Kwa maana nataka kuniambia kwamba ni sahihi kwa Wema Sepetu kukaa kimya na kuwafanyia Tanzania surprise ambayo iliyofanyika, lakini tuna baadhi, tumemwona Ezekiel alienda pale, tumemwona Irene Uwoya alienda pale, tumemwona Kajala ambayo rafiki yake the best kabisa alikuwa pale, na tumeona hawa watu walikuwa pamoja kwa muda mrefu, na kwenye gemu ya Bongo Movie ni moja kati ya mastaa ambao anazungumziwa sana, ndio mastaa alianzisha Bongo Movie. Tuanzie kwanza kwa Wema Sepetu. Kabla alikuwa na
kwa sababu kila mmoja alikuwa anatamani kumuona Wema Isaac Sepetu ana mtoto na mtoto hatimaye amempata. Sasa ushauri, waongeze mwingine, waongeze mwingine.
Ushauri? Bana, kuna comment bado nimeiona.
Kwangu mimi ukiniuliza alichokifanya Wema ni kitu sahihi, kwa sababu mtoto akiwa tumboni inakuwa mimba, mtoto mpaka azaliwe ndio unaweza kufanya sherehe. Kwa hiyo wao walichoangalia, unaweza inaitangaza mimba baadaye ikiharibika, maana yake unakuwa hujapata kitu.
Sasa nataka kuishi kile kistaa ustaa ule.
Ikiharibika na kama ustaa mara ngapi katangaza hizo mimba na zimetoka, maana yake nini? Alichojifunza kwamba kuna sehemu kwamba mimi nilikuwa nakosea, na kama nilikuwa nakosea muda huu sasa ngojea nifiche hiki, kikizaliwa wa kila mmoja atakiona. Ndio kitu ambacho amekifanya. Maana yake sasa hivi sasa kila mmoja anatamani kumuona, je, wakati alivyokuwa na mimba alikuwa vipi? Ndo anaachia zile klipu moja moja, inaachiwa mtandaoni. Sasa zinavyoachiwa na watu sasa ndo hapo wana komenti wale ambao walikuwa wanaamini siku ya kwanza yule mtoto sio wake Wema, labda kuna mtu amejifungua huko, mtoto kapewa Wema tu, walikubaliana. Lakini twende mbele, turudi nyuma, tusifu na uwezo wa mwanaume huyu. Tunamkwamba mwanamke anahitaji caring, anahitaji muda wa kukaa naye.
Celebrate kwa baadhi ya muda mrefu miaka 15 kwa Wema Sepetu. Sema sasa taifa li celebrate kwa kile kilichotokea kwa Whozu pamoja na Wema Sepetu.
Taifa lipo kwenye furaha nimeiona, lakini mimi nikisema kitu kimoja, hospitali sasa hivi wanachokifanya madaktari, unaona mtoto anapozaliwa akishatolewa kule, wakati unaletewa wewe, yule mtoto atavalishwa soksi hiyo, wamama wote wanajua ujauzito. Ndio maana komenti zinakuwa nyingi sana nyingi sana, ukiwa unaziangalia watu hawaamini kwa mtu ambaye amestruggle kwa zaidi ya miaka 15 kupata mtoto.
Bana, nikushukuru sana mzee wangu.
Shukrani sana.